Ahala ni wasahala ni msikilizaji wetu, karibu katika kituo chetu cha naitwa Kenneth Muturemo Kibida Mwite Sultan Kardesh Barden. Naomba jitambulishe, unaitwa nani na unasomea wapi ba mkubwa?
Kwa majina naitwa Godfrey, naitwa Godfrey. Nasomea huko
Sir Godfrey, hivi ya kwamba unakijua Kiswahili?
Najua Kiswahili kabisa.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Nadai unipatie majina matatu ya mtu. Kando na mtu, majina mengine matatu ya Kiswahili ambayo unaweza yatumia kumtaja mtu.
Kumtaja mtu.
Na majina matatu vitawe vya mtu, yaani majina matatu ambayo unaweza tumia kumtaja mtu kwenye Kiswahili.
Mtu. Mtu.
Ndio. Haya, ushashindwa ama bado unaweza kusema?
Na load na load na load tu.
Loading, loading. Haya, nikupatie dakika ngapi load? Shehe na manabodhi wa zama kongwe za mawe walishaamba ya kwamba hakuna kizuri kisichokuwa na ubaya wake, yaani hakuna mchele usiokosa dume. Hivi ya kwamba naomba uambie watazamaji wetu ni kitu gani kizuri sana katika mahusiano na ni kitu kipi kibaya sana katika mahusiano, yaani advantage ya kuwa kwenye relationship ni gani na disadvantage ya kuwa kwenye uhusiano ni gani? Merit and demerit, moja moja.
Okay, first I'll start with the advantage of being in a relationship. You have this person who listens to you, who gets you, and who understands you. That is obviously your boyfriend, who you can tell things that you can't actually tell everybody because he knows you. You're getting undressed in front of him. He knows your every part. So I think it's good that he knows everything. And second, the disadvantage actually is just that when you're in a relationship, there's some things like his friends and his company that they want to tell you what you can do and they want to tell him what he is doing and is not right. So yeah, the views of other people in the relationship sucks.
Jambo zuri katika kuwa na mahusiano ni pale ambapo unapata mtu wa kuongea na yeye, unapata mtu wa kucheka na yeye, you cherish those moments, na in the long run mkiendelea na relationship utaweza pata mtu mwenye unaweza oa. Yeah, and starting a relationship ukiwa young, it's very good kwa sababu utaweza kumjua for years and years, and when you grow into that relationship mtaweza kupendana na mwishowe kuoana. And the bad thing naona ni pale ambapo mkikosana alafu yeye aone ni kama you are not meant to be for each other, so yeye anaamua kuenda, so inakuacha pabaya, inakuacha moyo wako ukiwa umevunjika, unajiambia hata there is no need for love, na unajidanganya kwamba love is for the, yani wale watu wako na pesa ama nini. So that, I think that's the bad thing in relationships zinafanyika saizi. Once umekuwa heartbroken and that's it, unaamua ku cut off mambo ya relationship, yeah.
Kitu kizuri sana kwenye mahusiano ni kuaminiana na kujitolea. Na kitu kibaya sana kwenye mahusiano ni kutoaminiana na kucheza mwenzako, yani cheating.
The advantage of being in a relationship ni kuwa kama uko kwa relationship kuna mambo ambayo wewe mwenyewe kama wewe hauwezi peke yako, ila ukiwa na mwenzako mwaweza mkafanya yale mambo na yakaenda vizuri. The disadvantage of being not in a relationship ni kuwa ukiwa huko katika mahusiano kuna yale mambo ambayo ukiangalia vizuri kuna vitu zenye ambazo huwa una learn ukiwa in a relationship ambazo ukiwa peke yako huwezi. So kwa kuna relationship kuna mambo ambayo mengi sana huwa unajifunza. Pia unajifunza kukaa na the opposite gender, hauwezi uka manage kuwa peke yako katika ulimwengu.
Kizuri ni kitu kizuri kwenye mahusiano I guess ni kumpendane, then you trust each other. Na kitu kibaya ni kucheat. As in sasa unacheza chali yako ama demu yako hivyo sasa.
Dakika ngapi load?
Eh? Hai.
Haya, jina la kwanza la mtu Adinasi. Jina la pili Mahuluki. Na jina la tatu Mja. Fresh baba.